Ilikuwa ka vers ma 13h 14h pale. Nikifika kushamba nikaongola mihogo, nikaitia njo ndani ya saki mara moja, nikasema njo ndaanja lima. Sasa niko natia muhogo ndani ya saki, njo ule bandit akakuyaka na akafata nikamata kushingo na kunitupa chini. Sasa nasema mimi nalalamika, nasema iko naniua. Njo moya kulalamika ikashindikana. Mara moya akanitupa chini, akanaanza akaniviole. Ikiwa tunaishi leo Baba, uko mwema. Imbano. Wakosha maliza kuviolea, anakamata anajikimbilia yake anaenda. Njo na mimi nikibakia pale na niko nashangala, mimi nalia, mimi nakosa ma nilale kupori na kusema nifae nini. Nikakamata nikaacha na ile miogo nikakuya kumugini. Kufika kumugini nikishindwa kuelezea ba kumugini. Njo après ma 4 jours hivi njo nikaanza nielezea ba tunikala nabo, njo tukaenda ku hôpital. Sasa tufika ku hôpital, daktari anasema imekuwa trop tard, 3 jours imepita, njo inombaka intervalle ya 3 jours njo mtu anapata dawa. Njo akasema basi kama kuko kya mimba nichunge tu. Sasa nilirudia kako tena, njo anasema basi iko kweli kuna mimba. Njo basi pale njo roho ikafataka choka sana na kushindwa na kusema basi anza shinda munyumba, mimi naanza kusema kama nifae tena nini. Na njo nikafataka acha hatufikake tena kwa ile shamba ya kule. Na mimba kwake kishaonekana, wakaanza nitunja, wakanifanyisha ingine maexamen. Après maexamen zile bo, nikaona tu bo niendelee tu kuishi, mais kabisa kuishi difficilement. Mara moja njo wakaniongoza kwenye Sofepadi, njo kwenye bakanja nipatia maconseils na kutusaidia bo. Mungu akabariki, nikafika kwa hatua kuzala. Na mpaka leo tuko tu bien na mtoto. Mu société, mu famille, sa balijuaka ile maneno, wakashangala na bo, banabipokea navo tu. Wengine wanaka tu na biko na shota mtu kidole wenye banajua, na njo balisemaka seme bakanipatia conseil kule kwa bapadiri, wanasema nisikuwe na ambia ambia n'importe qui ile problème. Wanasema tu kama mtu anauliza huyu mtoto kuna namna gani hivi na hivi, ule njo mimi naweza elezea. Mais kusema tu mtu unafika huyu mtoto unaona iko hapa iko issue du viol, ba hasema haiko mzuri. Mimi najua tu siku moja ataulizaka kwenye babake na njo itakuwaka magumu akabambi.